It is not that I don't trust you.
But nakwambia kuna hiyo you want, it's like you want to take control because you are kinda, she's used to that life. I don't really blame her.
Wagibu, oh wagibu, oh wagibu.
Nimechoka kila mahali, mgongo, kichwa.
Ungefanya asubuhi.
Anyway, hata sijalala vizuri. Fanya intro ama hii video na intro.
Na tuna kwani unaweka?
Let me ask you something. Ati? Let me ask you something. Hii set yako leo mi sina kitu ya kukula ama kukunywa.
You're such a yani.
I am si such. Sina kitu ya kukula ama kukunywa. I'm just asking.
So I've offered you
Ah, ah!
Me, I
Hii set yako leo sina kitu ya kukula ama kukunywa.
Haven't I offered you something before we sat down? Nikakwambia give you water. Ukasema no.
Unaweza nipea?
Surely sasa tena nisimame. Ah.
Nipe. Kindly.
For real unasumbua.
Aki nimechoka, nipe tu tuendelee.
Na mimi
Hebu nipe.
Nikupe nini?
Nipe kitu, nipe soda na nimekuwa nikikula pancake. Hakuna hata kitu nimekula kwa hii nyumba.
Babe, ulikuwa unangoja nikae?
Nipe. Unaweza nipe tuendelee ama
Unanishautia.
nipe kindly. Nimechoka.
Sasa tena nisimame hapa.
Ama utaziita zikuje. Kama unaweza ziita ni sawa.
Babe, vibaya. Sasa tena mkono wangu uko.
You see, actually hii video imeanza, so hata kama umeenda kuniserve, acheni niwaambie kitu. Guys, Georgiana has this certain trait. I don't know what today's video was about, but tutaanza na kudiscuss. Georgiana ako na ubaba fulani.
So nakaa kama
Georgiana ako na ubaba fulani. I think she is so used to her calling shots at her place. So sijui kama umeona hiyo reaction.
Niko na ubaba.
Ah, nimechoka. Like ako na masculinity fulani yenye ni yeye tu ndiye anaweza explain. I think na si yeye peke yake. I've heard of these two stories from so many ladies who maybe in one way or another you're independent, you get to pay your own bills and do your own stuff. So hey, so like to some little inaitwaje, some little mtaratara ama order kufuata from someone else, uko like umse ananiambia. Georgiana is one of those ladies. Na leo akaya hapa chini atuambie shida inakuanga gani. Georgiana is one of those people wenye I think I've ever said this a couple of times. Unaweza mgift gift ndogo akuwe like, hey, umse alifikiria nini ndiye akanigetia hii. But gift kubwa anaweza kuwa zile za hii kitu naweza jibuyia. Sijui kama una get. Like ako na ka masculinity fulani, like at times tunakanga hivi kwa and I feel like it's as if someone is challenging me. Ni kama mtu anataka kuni ni ka competition in a way.
Hiyo ndio unasema.
Unaelewa? Like tuangaliane zile za okay, msichana anaknock mlango, nani ataget? Utaget ama ni get? Like kuna hiyo, unaelewa, like me I'm used to Zora is in the house, msee akiknock ataenda kuget.
You're lying.
Yvonne is in the house, vitu tukishamaliza kukula atapanguza meza and stuff nini. So ako
So sipanguzangi hata meza.
I've not said that.
Karibu.
Munasikia? Weka mic karibu na nini. Leo lazima utuambie shida inakuanga gani.
Like what's ebu just explain to us before you tell us nini idea ya video leo. I just want to get this today very like
So you have a problem with, what do you have a problem with exactly?
Like iyo I can't really say that I have a problem with it, but I feel like when you are around me, loosen up a bit. Achana na hii trait ya like I'm the boss, I get to run things. Ama sijui kama una get.
I give that.
Yes, una give you energy.
Unajua you're a liar because not words. Umekaa hapa chini ukasema, "Oh, Georgiana always behaves like a baby when she's here." So how am I behaving like a baby and I'm still
If I said always, then I was wrong. Not always. Yes, you do behave like a baby. But instances. You are sick, kuna hii, kuna hii, kuna hii, instances. But whenever hiyo nini kick, whenever adrenaline kicks in, ta, kuna hiyo ki masculinity fulani, nika sijui kama una get ka male energy fulani. Ndio maana nasema at times na feel ni kama tuna nika competition. Let me tell you guys something. There was a day this came out so naturally that hata hiyo siku sikuisema. I told her after like a week or two. There was a day, I don't know tulikuwa tunaenda wapi. Tunaenda wapi? Georgiana hizo siku ndiye alikuwa amejikaza. Babe. Hizo siku ndiye alikuwa amejikaza. So hizo siku babe ndiye anajiinstalia wig. So this specific morning alikuwa amesa Na alikuwa anajipiga kifua.
Oh, nilikuwa najiinstalia.
So this specific morning babe amesahau, sijui ilikuwa glue ama nini. Hizi vitu ziinstaliwa na vitu mingi hata zingine sijui. So akaorder rider from home to hapa. Okay? Ilikuwa morning na tulikuwa tunaenda mahali if I'm not wrong. So rider kufika, I don't know what she was doing, but she was definitely doing something. It came out so natural that hata I didn't even ask. Vile rider alifika. Do you know what babe told me? Unaweza enda unichukulie. Nikamwangalia zile za ehe, like zile za hey, babe, do you mind like getting like rider wangu amefika, do you mind? It came out so naturally. It's like, bro, nimekuandika, what are you here for?
Guy, babe.
Unaelewa? It came out so natural. Like inapeana tu example. It came out so natural. Like babe, unaweza, babe, si unaweza, babe, nichukulie hiyo nini hapo chini. Ilikuwa glue. Ilikuwa nini?
Ilikuwa vitu tu glue or something, I was not sure.
Babe, nichukulie hapo chini. Like, tumefika hapa. Like not even requesting, not It's your work.
But why didn't you question me? Why didn't you question me that time?
That's the thing. That's the thing. That's the thing.
But, like,
Ni wewe mwenyewe ndio unasemanga like si lazima tu maneno ianze like kitu imetokea tumeanza maneno hapo kwa hapo. That's why nimesema that's why nimesema after like 2 weeks ndo nikakamkwambia, do you know this specific day this and this and this happened, and you didn't hukupinga because you ulikumbuka.
But I didn't say it in a bad way. Sikupinga because like I didn't say it in a bad way.
But sasa ndo nakwambia, una get your point yangu nikisema like kuna ka masculinity fulani, ka male energy iko ndani yako, of which si mbaya, si mbaya, but I feel like nikiwa around achana nayo.
You know, if it's something that I do like knowingly, ndo nitasema, oh, when I'm around one acha niache. Like I don't see myself like behaving like a man.
Guys, you should imetokaje vibaya. You should see me and babe like tunaenda mahali.
What happens?
Anakuanga hapo passenger princess. She is literally giving orders. Na nimemwambia not once or twice or even 10 times, more than 10 times. Namwambia, why are you reminding me of things that najua? Like it's like you are my child.
No, babe.
So anaanza kukwambia like literally ni mimi plan yangu ni mimi nimemwambia tunafanya hivi, tunafanya hivi. So anakuambia hadi hiyo driving brakes, unaona huyo brakes, sasa tunaenda hivi, like anakudirect kila kitu. Like kuna tu ile this is a mature man, and from the naitwaje, from the little interaction that I've had with this guy, I trust That he knows what he's doing. And
It is not that I don't trust you.
But unakwambia kuna hiyo you want, it's like you want to take control because you are kinda she's used to that life. I don't really blame her. Ako used to, like, unajua, staying alone, like commanding wase wenye anakaa nao. Maya, don't touch this.
I don't command them.
Yvonne, leo tunakula hii nini, not in a bad way, ndo nasema. Not in a bad way. So unajisahau wingi, ukikama hapa unajipata
Oh, I'm doing the same.
Sijui kama una get, you're doing the same thing.
But let me be honest. I don't think it's the first time a guy has told me like that.
So you agree, you actually agree?
I don't see it, but people that I've dated tell me that, used to tell me that.
Eh, juu uko nayo for real. Na hata hii episode ikuwa iende hii direction, ni vile nimekuambia uniserve kitu because mi naona uko na drink, mi sina drink.
But babe, unasumbua. For real.
Ukaleta kale kazi zile za, "Ah, ni nini huyu?" Unaelewa?
Karibu niseme Yvonne sumpati.
Ile za, "Ah, we bro, tuanze video."
Sifanye
Mi nishakaa chini, unaona, tena nasimama.
Yeah, guys, my mom used to tell me from kitambo. Yani, like napenda starehe. I don't know how to say it. I don't like being disturbed. Ama kitu. I'm not saying babe anani disturb, but niko like, before tukae hapa chini, nimemwambia vizuri, I have a drink here. Can I get you water? Ah, sijui umeniambiaje? No ama? Hata hujasema no, umeniambia ulikunywa.
No, mi nilikuwa nafanya setup ya kamera.
So tumekaa chini kidogo kidogo anasema, "Hey, hii setup yako leo haina hata kitu ya kunywa."
But anyway, okay, let me ask you a question. Do you feel like, because I know of so many people wenye pia washai, so many men that is. Do you feel like hii kitu this type of control ama wanting to be in control ama inakuja na like hivyo, like I make my own money, I'm independent? Do you feel like because ama ni natural tu, mtu anaweza zaliwa, you don't really have everything all together, but still you're calling shots?
No, I don't. I feel like from kitambo, let me be honest, from kitambo, I always like calling shots. Like hata tungecheza games na watoto, mi ndo nataka like And guys, Maya is the same.
Na do you know Maya is always is also like that. So si ati ni story ya do ama nini, zingine ni natural tu.
Yani, I think part of it ni hiyo nimeishi peke yangu, like I stay alone with my whatever.
So you're used to like calling shots.
Eh, juu sasa Yvonne, Zora, Maya, who is there to say everything? Si ni mimi. There's no guy ati mwenye atakuja aseme, "Hey, fanyeni hii, fanyeni." I have to step up every time, every time. So nikikuja hapa, babe aseme I'm behaving the same way, I don't even notice.
But sasa that's the thing, like
Alafu I kind of feel we were having a conversation na nani, sikumbuki, but hiyo vile nimezoea sasa Yvonne is around. Let me tell you, Yvonne does like a very very big whatever task being at home. So nimezoea hata nikiwa huko, like she's taking care of us. Sijui gonna get not only Maya, she makes sure tumekula hii nini nini hivyo. So I'm always just seated. So nikikuja hapa wa saa zingine nasikiaga tu guy nibebe Yvonne ama
Unasema pia mi nafaa kuandika, but mi sasa nakuanga alone. I can't really do that.
Yeah, whether you can't employ someone, but saa zingine ni ngumu.
Nikuulize, do you feel like Do you feel like as a lady you play hiyo part ya a man vizuri kwa nyumba yako?
Perfectly.
For real?
I swear.
Because to me, I don't.
You don't think I play it vizuri?
I think Nilimwambia ile siku alikuwa msick. I was I was like, if this is you ukiwa msick, then niko zile za like
You don't think I play it vizuri? What do you mean?
She's sick. It is, she's sick. She's sick. She doesn't eat. Haongei nini nini vitu tu mob. So niko zile za what if angekuwa msick na ako home?
And
Nala, like I'm literally forcing you to eat. So Yvonne, Zora, Maya, hakuna mse hapo anaweza toa hiyo sauti ya hiyo man, because kuna time sasa unakuwa tu mkali, ndio ni msick but unakuwa mkali. Mbia pana, maliza hiyo food, hizi dawa ni strong, you have to.
Niko zile za mpaka namuuliza, "Wewe uko sure ungekuwa home ungekuwa unameza hizi dawa?" Because Yvonne haezi mforce hivyo, Zora haezi mforce hivyo.
Alikuwa anashinda akiniuliza hivyo.
Aya, ako peke yake kwa hiyo hao. What gets to happen? Naona mse kama mimi sasa, dawa iko kali, sijui nini nini, mimi lazima ndai nini, naelewa. Mi sihitaji mse wa kuguruma, mi ndajigurumia. Sasa wewe ndo umezoea kugurumia wasee kwa nyumba, so wewe ndo unaipata kwa hiyo situation. Na who gets to like, unaelewa, who gets to like wewe sasa kukucontrol? Ama control is not really the word, like to direct you, to just show you the direction, unaelewa?
No one Who gets Yeah, I don't have someone. I don't have someone who is directing me at my house, in my house.
Sasa that's the problem.
So what are we gonna do about it?
Uski, it's not a matter of what we are supposed to do, what nini nini nini. Kitu natry kusema ni hiyo notion ya what men can do, women can do better is so wrong.
No.
There are literally things.
I play I play this. Acha niwaambie, even people in my house, they can comment hapo chini and they'll tell you. I don't think hata they see the need of like evil. Not even the need. Of course kuna hiyo family setup.
Do you know, do you know how many times nimeenda kwa nyumba yako and kuna vitu zenye ni mwanaume tu anaweza do and actually Yvonne gets to call me kando, ananiambia, "Unaweza nisaidia?"
Nini? Hebu niambie.
Na wewe uko kwa nyumba. Do you know how many things naweza kukukauntia sahi?
So, Yvonne akikuita kama uko
Kuna listen, kuna bulb, kuna bulb, kuna siku mulibuy, inaitwaje, mtungi ya No, mtungi ya cooking oil.
Gas.
Nyinyi wote mkashindwa kufungua, unaelewa? Haya, how many times umeniambia ni kufix ile kitu ya kuflash kwa choo? So usijipige kifua. Ni vile tu mimi naweza sema kuna some certain roles zenye ladies ama women wana play siwezi for smart naweza sema naweza jifulia, naweza nini nini. Kuna kitu wewe ukikam unaicomplete ndani ya hii hao, unaelewa?
Yes, yes, babe.
So usijipige kifua uko like, mimi, that's exactly what you just said.
Sijasema hivyo. I'm saying the fact that at this point I've been staying with my family, like me ndo na call shots for the longest. We are used to that, and I feel like I do a very perfect job because it is not easy having a sister who is whatever. Zora is almost, hatujachana sana, like huyo ni mtu mkubwa, huwezi sema ni that's underage ati utamwambia usifanye hii, usifanye hii. Huyu ni mtu ako na akili zake. So once in a while pia alafu saa zingine mkifuatana, mkiwa siblings mnafuatana, kukosana is very like rahisi because at times I want to tell her this and she feels like, no, G is wrong.
True.
And me, I'm like, you're supposed to think this way, hivi hivi. So it is not easy. Maya pia ananikulanga kichwa saa zingine. Acha niwaambie, mi saa zingine nakaanga hapo na Maya anaweza niita mara sijui ngapi and I don't want to answer because I'm like, I'm telling you this, you are not doing. Maya kula, Maya Yvonne pia huko, Mama Maya, Maya ameka for real, in as much as naweza sema it's easy, at times it gets in me. I feel like, I think I've ever given you an example of kitambo, kuna uncle ya Maya alikujanga home and then sijui nilikuwa naambia Maya kule avae sweater, I think, and Maya was refusing. Do you know the guy aliambia tu Maya, like si hata alimshautia ama nini. Watu Maya si uvae sweater. Do you know Maya alivaa sweater? Alivaa sweater na hivyo ndo alitulia. So the guy was telling me, sasa G, hiyo ndo nakwambianga the need of a man in the house.
Yeah,
Like they just want to hear hiyo sauti.
that's the exact thing yenye nakwambia. The same way ulikuwa unakataa kumeza dawa na kula food, nakwambia kula food.
Eh, ulikuwa unanikalia. Hadi watu wangu wa nywele, dimu wangu wa nywele vile alikuwa.
Fruits, fruits, fruits ni fight na mali tunaget whoever who's prescribing the meds ako like fruits lazima, maji mob lazima, food mob lazima, juu hizi dawa ni strong. Fruits hataki, sijui like ni fight every single day.
Yaani nilikuja hapa kuwekwa wig. Huyo dem wa nywele ananiambia, we, chali yako si yako on your case. Tumeweka tu hivi, umemeza dawa wewe? Umemeza dawa.
Because listen guys,
Ai.
dawa ya saa 7 saa 9:30 haijamezwa. Kwa nini? Mgonjwa anashukwa. So niko zile za are you serious? Juu nikikosa kuuliza, so hii dawa ya saa 7 itamezwa saa ngapi surely? Na ujue kuna ingine ya usiku, so zitakuja ziko collide saa 9:30.
Hujameza dawa, unashukwa. So nimetoka once, kindly basi, juu hakuna food, juu hatujapika, juu unashukwa, ndio hii snack, kula hii snack umeze dawa. Nimerudi ndani juu mi sitakangi kukaa hapa wakishukana, si unajua tu vile wanakuanga wadaku. Nimerudi ndani after 20 minutes, nimetoka, snack haijakulwa, dawa haijameza. Kindly, nini ndio umeze dawa. Nimerudi ndani after 30 minutes, hiyo ni saa ngapi? Almost saa 10, bado dawa haijamezwa. So lazima tu ndio ako na watu utaki kani kama yeye kuna kuanga na kukorofishana, but lazima tu ukuwe mkali, usipokuwa hata meza.
But they kind of felt like you're controlling me.
Sasa that's the thing. That's the thing. At times lazima kukuwe na hiyo aspect ya control because haufanyi vitu the right way. Hii episode haiko iende hii direction, but kitu tu nakwambia ni kitu tu nakwambia ni ukiwa kwa
Hata nasikia kichwa. Episode imekuwa ni kama mimi ndio naambiwa. I've been sick, unanishautia.
hao yako, well and good. Ndio, lazima kuwa na mtu mmoja ako in charge.
You know, someone might think because I do that, like nikikuja hapa, I just do nothing.
No, it's not like you do nothing. Mi hata actually si story na kudo. Story yangu ni hiyo aspect ya you still want to be in charge.
Alafu let me tell you guys, there's a day, sijui I think we had an issue. And then when it tuliwaambia like not everything we whatever we put online. So sasa after the issue, when we were chatting, I told you like, oh, you know this day when you say this and this, nilienda home nikilia. That man was telling me, ati ulikuwa unalia. You see, that's the thing. You're not vulnerable enough. Sijui nini nini nini.
Huyo ati like heri akilia ajifiche, isionekane like to your eyes ama huko kwa macho ya public anataka gangster, anataka aonekane yeye ni gangster.
Yeah, he's supposed to see.
So ikulia iko ni chini ya maji kabisa. Babe anaweza lia leo akwambie 2 weeks after, hiyo kitu ilinihurt nililia, but hiyo time tamuona tu yeye amebonda tu, like yes, aongei nini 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 nini. The worst she can do ni mi naenda kulala, enda lala, ama mi naenda home. But afterwards ndio atasema, "Hey, hey, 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 mimi hiyo kitu ilinihurt nililia."
But I feel like
That's the thing. Kuna hiyo masculinity, like staki Zora aone nikilia, staki Maya aone nikilia, staki Yvonne aone nikilia. So unaitoanga huko, unaileta, unataka hadi mimi ukuwe hivyo, like staki umse aone niko vulnerable.
Kai guys, kwanza nimekumbuka hii like sasa hiyo day ndio ukuje home. Hiyo siku sana nilikuwa mgonjwa hiyo siku ya kwanza hiyo. So I had sent Yvonne kwa shop na tumebaki hapo na Maya. I was telling Maya, I just want to sleep we watch cartoon. Sasa Maya's like, "No, mommy, come and sit here, we watch with you." You know how she doesn't whatever. I only your emphasis, yeah, this girl is sick and stuff. So nimekaa hapo, oh my God, tumbo inaniuma nini nini, and then like literally tears zangu zilikuwa tu hapa. Do you know Maya hey, Maya aliniangalia hivi nikasema, "Guy, karibu mtoto wangu nikilia." Hey, hey. I wiped my tears nikasema, "Oh my God, no matter how the pain."
Sasa unaona.
Kidogo kidogo nikasikia Yvonne ameingia. My eyes were red. Unajua alifika tu hivi kama nimeenda bedroom. Nikasema akikuja hapo aanze kuniongelesha, I am in pain. This my house manager might see my tears. My baby is here. Aki guy, but at times hapana. At times it's just good to show people. If you imagine, babe, the way my house manager is like anakuanga like kitu kidogo inamscare and stuff. Even Maya, because she's a kid, if she starts seeing me cry, she's also going to cry. Yvonne atakuwa hapo, "Kai, mama Maya, nini nini." I don't want that. So I'm like, acha tu niende nijifungie bedroom, nilie huko, uchungu iishe. Nikikuja sitting room, it's manageable. Because she kept asking, "Uko sawa?" Nikamwambia, "Yeah, nakunywa dawa."
Ndio sasa nasema
Because I can't start crying in front of them.
Ndio sasa nasema huko ni sawa and I admire that and you're showing our si example mzuri sana, but ukifika hapa, just sure this is a change of environment for real.
Nilie tu.
Because hatuwezi kaa wanaume wawili.
Nakumbuka the first time babe aliona nikilia akasema ati what? Ati nimekuona ukilia.
Hey, because niko like
Huyu alia.
Hey, huyu aliangi, who is this? So that's the thing, like ukifika hapa totally different change of environment. Just know that this is a new place, this is a new person.
But you don't blame me, right?
Ati?
You don't blame me.
No, I don't. By the way, this is not me complaining. Hii ni mimi just because nimeona hii topic na wase wengi sana. Unaelewa, like this is just me trying to like raise an awareness ndio ukae ukijua like hapa niko a new environment, I can actually be vulnerable. Naweza ambia huyu msee anything, naweza lia, naweza shout, naweza lala chini, naweza kwa nini? Because how many times have I actually told you I love the clingy babyish version of you? Unaelewa? Because it's not rare. Si rare uone, hey, Georgiana sijui like anataka hivyo kucuddliwa, kukuwa babied nini, si nini. But Na ni rare.
Ni rare.
But naye ikimhit anatakanga tu hivyo. So yeah, most of the time ni sijui nini nini nini. The way mnaonanga vile anadeal na kina Melody na anaitwa nani?
Kai funny thing, even kina Bani wanasemanga ati I'm so commanding.
Na Bani. Oh, buda, buda. Well, kuna time hata anajisahau ananiita buda, niko zile za, "Oh, unaniita nini hizo?" Because ako used to that. So
Mbona unafikiria mimi ni watu wako wa TikTok?
Same way na hivyo ile unasema tukidrive anaanza kunicommand. Mi ndo nimepanga plan, mi ndo nimemwambia after this, but sasa anataka
Naonanga like uju, like unasa.
No. Like she anaona ndio wewe ndio mwenye plan, but let me be in charge.
Nakumbuka ile siku tukiwa hapo chini kwa ile tunnel nakwambia so tuende.
Let me take control. Niko zile za yo.
Ati nilikuwa nishapiga hiyo hesabu.
I know what I'm doing, but wewe unaona, let me guide this guy. Umse atatupoteza.
Na wewe upendi hivyo.
No. I actually don't. Na nikwambie kitu, labda kama akili yangu iko mbali ama nilikuwa nimesahau, I actually appreciate. Nasemanga, nilikuwa nimesahau, but thanks. But wewe inakuanga after every unakuanga unaona mse wa bike? Guy, babe brakes. Unaona polisi? Unaona hii gari? Like it's like It's like, bro, you know nothing.
I'm just caring.
Listen to me.
Unasikia babe unasema me I'm too caring.
No. I know when you are caring now, when you want to take charge, when you want to be in control. I know.
Mtu mwingine akisikia nikisema I'm caring atafikiria ni ukweli.
Now let me tell you guys something. Now let me tell you guys something. Maya is the exact replica. 100%. Mnacheza game, she wants to be in charge, she wants to be in control. Yeye ndiye anawambia Yeye ndiye anawambia we simama hapa, we simama.
Nilisikia ile siku ya birthday hapa.
Na if you don't, hiyo game imeisha. Na atalia na we si friend yake.
Imeisha hivyo.
Exact. Na sasa ni wewe hivyo. We simama hapa. Na the funny thing ni Bani amesema the same thing. The same thing nikisikia hivi. Na nikasema hii ndamwambia. Bani amesema G anamcallingi hivi anamwambia by 5 ukuwe hapo na anakata simu.
Ati mimi hata sitaki kujua yako.
Hataki kujua kwa wapi, hataki kujua kama ako na fare ama hayuko. Ati anamcallingi hivi. Ni aje? Tunaweza patana leo? Haya, by 5. Ka.
Guy.
Sasa si mnaona? Sijui kama unaona. So si ati ni mimi sikutaki. If everybody around you ana notice you about you, unafaa uchange kitu.
But Melody anasemaje? Melody akiulizwa anasema
So wewe mtetezi ni Melody.
Melody knows me, understands me. Wewe niangalia. Ah, babe, umefanya hii video imekuwa yote about to whatever.
Yeah, juu sasa hiyo ni kitu ilikuwa muhimu na lazima ingeongelelewa. Ili hata hii episode iishie hapo.
Juu mimi nasikia sasa hata kichwa. I'm sick.
Yeah, wewe upendangi such talks.
Okay, I'm not sick. I rebuke sickness.
Aupendangi such talks, definitely utasikia kichwa kikuuma. Na unajua every single talk wewe una excuse yako inakuanga hivyo, hivyo ndio hujitoa.
Kichwa.
Kichwa na mimi naenda home. Kichwa ni mimi naenda kulala.
But I was telling you the other time. Naona vile babe amecomplain ati sijui mimi masculinity and whatever whatever. Pia wewe, unakumbuka tukianza relationship I was complaining about you like being controlling and stuff and you were not seeing it. Nakumbuka?
Mhm.
Acha niambie, Wanda has a problem. Used to have, I don't know if you know, nowadays he's working on it.
Kenya tu amesema sahii, like there can be an issue kama hiyo ya example ya let me go, unaweza enda hapo chini nilete hizo vitu za rider. Do you know if it is one on a normal day, utasikia, "Eh, buka hapo, mbona umeniongelesha hivyo?" Sijui nini. Like inaanza kuwa kesi hapo, inaanza kuwa kesi hapo hapo na anataka msolve saa hiyo. Literally, for example, I'm installing my hair, tuko na haraka. Like, I don't like that. That's how
Let me ask you guys hapo kwa comment section. Would you prefer mko na issue alafu msa wako ainyamazie imkule ndani kwa ndani aiseme baadaye Ama aiseme saa hiyo saa hiyo?
aseme baadaye? Babe, not all quarrels are supposed to be like zitatuliwe saa hiyo saa hiyo.
But ndio maana nimesema kuna ingine nilikwambia after 2 weeks, not all, but kuna zingine ni za saa hiyo.
But we unakwanga tumalizane saa hii.
Most zinakuanga tuiongea tu iishe saa hii. But zingine ilenge.
Zingine I don't want to talk about it. Nimekuangalia nikakumbuka siku ya mchele.
Guys, lakini kuna vitu zingine petty. Let me explain. Na kama nimesema kitu wrong uniambie, okay? So guys,
But relationship ni funny.
So guys, mimi nimeamua nifanye nini, ni treat girlfriend yangu, okay? Nimeekelea mchele and then napika vile mimi najua. Napika vile mimi najua yeye hupenda. Okay? Nimeekelea mchele. Nataka hii story tuipige nusu nusu. Ehe, after nimeekelea mchele,
Ukaenda wapi?
Nilienda bedroom.
Eh, ukaenda bedroom. So mi nikikaa hapa nikasikia ni kama mchele imeisha
Ehe. Imeisha maji.
Kama a good wife ama a good girl, okay, good girlfriend.
Ehe.
Msichana nikaamka nikaenda nikazima gas.
Akazima gas.
Nikarudi nikakaa.
Ukarudi ukakaa, si ndio?
Hey, Jesus.
Haya, ngoja, don't exaggerate. Tunasema hii story tunaipiga as realistic as vile ilikuwa.
I was shocked.
Nikatoka bedroom nikakuja kuangalia mchele yangu. Nikapata maji haikuwa imeisha but ilizimwa. I jokingly say, guys, the word is jokingly.
Babe, afadhali babe, babe, babe.
No. No, tukue wa realistic. Usiongeze chumvi mahali. No, usiongeze chumvi mahali.
Unajua when you're giving out a story alafu useme I jokingly said, like that time I did not know you were joking.
But that's the thing. Ilikuwa misunderstanding. Ilikuwa misunderstanding, but sasa wewe you took it.
Sema tu I said, what did you say?
Yes, ndio nasema I jokingly said, "Eh, umeniharibia food." Guys.
Hebu niambie.
Ni yeye namtreat. Actually ni yeye nampikia. Ni yeye nampikia. Why would I say umeniharibia food?
Charlie anapika alafu
Alafu why would me as a man claim that wow, yeye as a lady ameniharibia food? Actually hata mimi sifai kuwa hapo. Ni mimi tu nilikuwa nimejitolea. Hey, alafu listen.
Na mimi nikaona
No, wait kwanza. Listen. So si mimi nimesema hivyo jokingly. Na sasa hapa ndio nasemanga heri hivyo kusort kitu hapo na hapo because I would angeniambia yeye mimi yenyewe hiyo sijaichukua vizuri, ningemwambia by the way nilikuwa na joke, because nilisema hivyo sikusikia response, so mi nikajua, ah, yeah, maybe ameget hiyo joke, but akakuwa zile za because alikuwa kwa simu akakuwa labda anaendelea tu kufanya mambo yake, kumbe amecatch. Ai, wewe unaongea peke yako, mimi nikipigia na story.
Oh.
Kumbe msichana wenyewe amecatch. So guess what?
Because why would you tell me such a thing?
Chill. So guess what? Ndio maana sasa tunarudi kwa point yangu ya heri tu, niambie tu umecatch sayo sayo tu. Angeniambia sayo ningemwambia, by the way babe, I was joking, na sayo sayo tunge nini?
Ungeread room.
Ningerudi room aje na mimi napika?
Ungeread room.
Wewe uko kwa simu.
But nilikuwa nimekaa hapa, ungenotice nimenyamaza all of a sudden.
Wewe uko kwa simu. But wewe unyamaza at times. That's the thing.
You are assuming things.
Chill. So mimi nikapika guys, nikapika, nikamaliza kupika, nikamserve. Haongei. One thing about Georgiana ni that moods na attitudes zikuja anytime. So mi nikadhani this is one of those days moods zimekuja. Nikasema okay, si mimi nimefanya part yangu, nime surprise girlfriend, nimempikia. Sawa. Tumekula nini nini, ilikuwa kitu saa 10. Haya, 10. Unajua hata attitude na moods ikikuja inakuanga for like 1 hour, 2 hours anaanza kuongea. So this day 1 hour aongee, 2 hours aongee. Haya, kuzidisha. Even the times that I mean I try to initiate talks, I'm trying to like throw in a question or two. She's not even, ama akijibu ako mm. Nika notice huyo kuna noma.
So when it got to like 7, 7:30, came, asked her, "What's the problem?" Hakuna. Whenever Georgiana says hakuna, no, hapo kuna shida. Najua hapa kuna shida. Nikamwambia, by the way, if kuna noma, I would prefer you speak.
Uliniuliza mara mingi.
Nikarudi bedroom. The bedroom ameweka zile mabongo zake. Tena nikarudi. What's the problem? Hakuna. Hiyo ni kitu saa 2. Tena nikarudi after like 40 minutes, saa 2 huko na 40 ikielekea saa 3. Uko sure uko sawa? Eh, mi niko sawa. Saa 4. Sasa saa 5. Ndio nikarudi sasa saa 5. So this time round I insisted. Hapo ndio msichana alifungukia. Mi unaniambia mimi nakuharibia chakula? Mimi vilivyo unajua nimepika miaka ngapi? Niko zile za bro. Me I was joking. So ungeniambia tu hiyo time hujaichukua vizuri na nikuambia ni joke na tumaliza. Why would you wait for like 6 hours?
Wewe uko na ufala for real.
Mbona ungoje 6 hours ndio ulete sauti niko nataka kulia ati nikukosea? That was so bad. Like unasema tu.
Ama ananiambia, imagine I tell this guy hivyo, afu tena ananiambia nini? So hiyo issue ndogo ndio imefanya umenyamaza. Ni kule kunasema ni issue ndogo. Kuniambia nimekuharibia mchele.
Niko zile za bra. Nimesema, by the way umeniharibia food.
Mbona uniambie nimekuharibia food?
As a joke.
Mi nimeamka ni
Umenuna for 6 hours. Na hata hiyo food yenyewe umekula. Si ungewacha?
Ati alafu ananiambia ati ningeacha food. So ningeacha
But okay, main point sio. Hii video iko iende hivi, but sasa I think imekuwa very interesting topic. You guys tell us your take. Sijui pesa pia inaletanga kwa kiburi ama ladies wanting to take control. Hebu what, na mimi nataka naweza taka sana.
ladies who have stayed alone. Na wako na
Sawa, wewe unataka ladies utaweza, mimi nataka men who have experienced such ladies.
mimi ladies wenye
Waseme if ni natural ya kuzaliwa ama pesa pia inachangia.
Ladies wenye wako na like a child and ama not even a child, maybe you're taking care of your sisters, unaishi nao, uko tu na tu some responsibility.
And then upate mwanaume.
Alafu upate mwanaume.
I would do like at times find yourself taking charge ama wanting to take charge of your relationship.
Nakumbuka bani saa zingine ananiambia, wewe unafikiria mimi ni ma
Maybe I think hii episode ishie tu hapo, hatuwezi endelea nayo.
Mimi hata ushani scold me. Ay, okay, sawa.
Nimekuscold. But I hope umesikia. Kuna tu time. Si ati kuna time.
Na hata wewe I hope umesikia.
Wewe ukitoka huko ukifika, provide ati provided.
Nitakuwa nafika tu hapa hivi nalia, like I let it go.
Ukuangi serious. Hebu end episode.
So guys, we've come to the end of Wonder. This is your video. We've come to the end of Wonder's video. Guy, babe, unajua niko nimesema kwa this video we are going to, hebu come nikushow. We're going to continue thanking our people so that, like, for us here, we always like it when you people feel part of us. Now, apologies to the inconsistency that has been there.
Guys, achani niwaambie, naweza explain kidogo. Guys, she was sick. But the other thing, kwanza mimi nipewe flowers zangu. I was sick too. I am still sick and I managed to take care of you.
Aki. Na he was taking care of me.
Nilikuwa namwambia na mpaka saa hii naumwa na huko. Guys, unajua wase niliwapea ile story ya wezi, nikaona wengine wanasema ati ni uongo.
Ati watu wakasema ni uongo.
That was so true.
Imagine, hapo ndo nilikaa nikajua enyewe social media, people will believe what they want to.
I wish you guys knew how true it was. True. Juu kuna stories za jaba huku tunaonanga watu wanaamini.
Juu! Na mnaamini.
And then we come up with, guy, you think we would cook up such a story and tuwalete? Why?
Why? Na mimi kwanza I'm a good storyteller.
Because it's not like
Mimi ningewapea yangu.
it's not like ati tungekuja tuseme, tulikuja tukasema okay sasa tuchangieni.
Ingekuwa ati,
Ingekuwa tunasema ni jaba. Nilitandikwa.
Aiwe, he's been in, huku kwa magoti.
Huku kwa magoti and the wounds.
So hiyo mimi I am literally doing nothing in this house. Nothing. Why babe has really taken care of me.
Don't even play.
Receive your flowers.
So the us not doing videos, mtatuelewa tu.
This is something that we love doing.
Yeah.
So mkiona times, but we really want to go back to being consistent, ndio?
True.
Mtuombe, si rahisi lakini.
We're gonna try and tuko how many Ks? Tuko subscribers wangapi?
60 something.
Kai, tufike ni 70. Nyinyi pia tell a friend to tell a friend to subscribe. The earlier we get to 70, the earlier we give a whatever we'll do tukifika 80.
80. By the way, tukifika 70 tujue, si ndio? So tupeaneni pressure. You guys give us pressure, we also give you pressure.
Give us pressure. Yeah.
Yeah.
Na watu walikuwa wanasema, oh, sijui nini zikuje, pranks nini nini, I got you. Mimi ndo I got you.
And we celebrated Melody. Celebrated Yvonne's birthday the other day.
Birthday.
Thank you so much, guys, for all of you who wished her. The next birthday is Melody's. So Melody pia ni next.
Imagine.
Yeah, kuna watu walisema, "Hey, mmechorea Melody, Melody next."
This, yeah.
Tunamcelebrate pia because pia yeye amekuwa akitusupport. So that's the little that we can do.
Sana.
Si ndio?
Yeah.
Yeah. Tell him bye.
See you guys. Ta-da.